Tana na mkali wao.
That's what's up, bwana, that's what's up. Hey, hara moja aikai, hara mbili nimeami. Bwana Ben Pol hapa. Kuimba kazi.
Huko nako umo, huko nako umo mzee wangu.
Ah, oa mimi mbaya. Mimi. Yaani mimi mbaya kwenye kuimba, kwenye kuandika. Nyimbo ya Zuchu Sukari nimeiandika mimi na inafanya vizuri.
Wacha bwana.
Nyimbo ya Zuchu Sukari nimeandika mimi na inafanya vizuri, sio alhamdulillah, kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sukari ile.
Yeah.
Umeandika mstari upi pale kwenye sukari?
Sukari yote ya Zuchu. Yes.
Hadi pale anasema akitaka nini nini fresh.
Pale sijaandika mimi. Pale sijaandika mimi. Pale umeandika wewe.
Poa poa mzee wangu.
Yeah.
2020, 2021 hapa imeingia, mipango mingi sana, mishe nyingi sana hapa town.
Sana.
Tumejipangaje kwanza mwaka huu kwanza?
Yaani tumejipanga sana, tumejipanga sana. Yaani siwezi kusema lakini matendo ndio yatazungumza. Mimi sio mzungumzaji mzuri, tutatenda. Yaani 2021 hakuna kulala. Hiyo ndio hashtag yangu. Sasa hivi kila nikiposti naandika 2021 hakuna kulala na hatulale. Bampa tu bampa, jiwe tu jiwe, chupa tu chupa.
Project ni zipi? Za mziki, za comedy ama za nini ambazo zinakuja sana?
Hii ni exclusive. Sasa hivi muziki nimeustop kwa sababu nitakuwa tunaandikia watu. Sasa hivi nakuja na dance. Yaani mimi niko dance zamani.
Yeah.
Nakuja kuna group langu inaitwa Wasumbufu Dancers. Tunakuja kusumbua kwenye kudance dancers.
Wasumbufu.
Sasa hivi mpaka mwezi wa sita pale tunaendelea, tunakuja kuimba Wasumbufu Crew. Wasumbufu Dancers, Wasumbufu Crew. Hiyo ndo habari. Zaidi ya Moto Bendi, zaidi ya kina Msami. Bye bye. Waza.
Njoo basi. Njoo basi, mchambaji wa Insta, mchambaji wa Insta unajua ni moja kati ya project kubwa sana. Issue ambayo watu wengi hawakutegemea kama ingekuwa kubwa kiasi kile. Na umekuwa ukisema watu, alafu watu ni mastaa. Haujapata vitisho vyovyote kutoka kwa watu ambao unawachamba?
Bro. Ngoma yangu umesikiaje? Mimi napiga ngumi, hakuna msanii anaweza kunitisha mimi. Mimi nasema kabisa, ikitokea kuna msanii yote Tanzania kwa kuweza kunipiga mimi au kunitisha mimi, basi naacha kuchekesha afu Tanzania na mimi ni mwalimu wa karate, mimi ni mwalimu wa martial arts. Yaani na black belt, napiga ngumi, nimecheza boxer, nimefundisha hadi wanajeshi. Kwa hiyo hakuna msanii wa kunitisha, lakini mimi simchambi mtu, ila mimi nafanya comedy, nafanya ucheshi katika engo yangu. Ndio maana sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kumtusi mtu, ndio maana sijawahi kuitwa kwamba bwana mbona umetukana, sijawahi kufungiwa. Najua mipaka sanaa, najua mipaka ya uchekeshaji inatakiwa nini hivyo najua.
Una kipi cha kumwambia mzee Nyange na familia nzima ya kina Nyange pale, Manyange Nyange wote na mzee Abduli pia?
Mzee Abduli mimi namkubali, Mzee Abduli mimi namkubali, Mafia namkubali kwa sababu mechi zake mpaka anapasua mipira, namkubali Mzee Abduli. Lakini Mzee Mnyange sitaki kumzungumza sana kwa sababu simjui na anasemekana shafariki, sitaki kumzungumza mtu ambaye kashafariki. Lakini Mzee Abduli mwanangu, big up sana. Dudu la yu dudu. Oya fresh.